Jifunze kuwa na nidhamu juu ya vitu anavyokupa Mungu. Moja inaweza kawa ni rasilimali ambazo Mungu amekupa. Kuna rasilimali watu, kuna rasilimali fedha. Tunafahamu kuna watu Mungu anaweza akawaleta kwako, wamekuja hapo kama destiny helper, wamekuja hapo kwa ajili ya kuvusha mahali. Ukiwachezea tu umechezea destiny yako, ukichezea tu umecheza na hatima yako, kwa sababu Mungu amewapa uwezo wa kukupa backup. Na katika maisha haya watu wanakuja kwa vipindi tofauti tofauti, na wakati mwingine wanaweza akaja wengine yamkini hata sura sio nzuri sana, hata shape hawana vizuri sana. So unajua tunachagua kwamba ni kama atanidhalilisha nikikaa naye, kwamba huyu ni rafiki yangu ataniambia nini. Kwa unakuta tupo kwenye umwili zaidi, lakini kuna watu ambao wanakuja kama zobazoba fulani hivi, lakini wana content, wana vitu vya msingi sana kwa ajili ya ku add value, kuongeza uthamani juu ya maisha yako. Watunze hao. Kuna swala la rasilimali fedha. Mungu akikupa fedha, tunza, usitapanye. Bii yake ni kwamba vitu vyote ambavyo Mungu anakupa vina muunganiko wa kusaidia pia kulinda imani yako duniani na kwa ajili ya hatima yako. Na ndio maana kitu chochote kinachoweza kuathiri maisha yako ya kiroho na ya kimwili hautaki kukichukulia mizaa kwa wepesi, kwa sababu kikichezea umechezea maisha yako. Labda niongee sentensi, not sentensi. Mungu aliumba mbingu na nchi. Mungu anapendezwa sana, not sentence, anapendezwa sana na kuwaamini sana watoto wake ambao wana nidhamu juu ya kutunza rasilimali anazowapa. Mungu anawapenda sana watu wa namna hiyo. Alafu Mungu, nisitumie neno hawapendi, hafurahishwi sana na watu ambao Mungu akiwapa vitu anatapanya tapanya, kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa utaratibu, vitu vyote vipo kwenye oda, kwenye mpangilio. Mungu unayemtumikia sio Mungu wa utapanyaji. Na ndio maana Mungu akikuuliza fedha niliyokupa mpeleka wapi, haina maana yameishiwa cha kukupa, lakini anachokuuliza swali ni ile tabia umetoa wapi. Biblia inasema sisi tu washiriki wa tabia za kiungu. Kutapanya fedha, kutapanya vitu, umetoa wapi? Kwa nini naongelea sana fedha? Kwa sababu kwa mujibu wa ripoti ya Benki Kuu ya Dunia ya mwaka 2007 kwenda 2008 inasema hivi, imegundulika asilimia zaidi ya 98 mahitaji ya mwanadamu yanajibiwa na fedha. Na kama asilimia 98 ya mahitaji yako yote yanajibiwa na fedha, hautaki kuleta mizaa kwenye fedha. Kwa nini? Kwa sababu fedha ndiyo jawabu la mambo yote. Biblia imesema fedha ni jawabu la mambo yote. Kuna watu wengine hapa mna stress, sio kwamba nguvu za giza, huna hela.